Ndugu mpenzi mtazamaji wa Inawezekana TV, channel yako leo ya Inawezekana TV inakuletea matukio ya aina mbalimbali, lakini leo tumejikita sana kuangalia katika sekta muhimu sekta muhimu ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijawahi kuwekeza kwa sana kama serikali nyingine duniani zinazofanya. Sekta hiyo tunayoongelea ni sekta ya usafiri wa anga. Sekta ya usafiri wa anga kwa Tanzania toka 1977 ndio ilianzishwa kampuni ya ATCL, kampuni ambayo ilitokana na kampuni ambayo ilikuwa ni muunganiko wa kampuni ya Afrika Mashariki. Baada ya kuvunjika ikaanzishwa ATCL. Ilikuwa na ndege 9, lakini sasa hivi tunavyoongea wana ndege 2. Sasa tunataka kuangalia, yapo mataifa mengi sana ambayo yamewekeza katika sekta hii na yanalipa vipi na yanaenda vipi. Kwa Afrika nzima, nchi ambayo inaongoza katika uwekezaji katika sekta ya usafiri wa anga ni Ethiopia kupitia shirika lake la Ethiopia Airlines. Ethiopia ina ndege 82, ndege za mzigo, ndege za abiria ni 59 na ndege za mzigo 23. Na mpaka kuisha mwaka huu watakuwa na ndege, watakamilisha idadi ya ndege 120. Hiyo ndio nchi ya Ethiopia na inatembea katika miji 102 katika dunia nzima. Hiyo ni Ethiopia. Sasa je, tumekaa tumemsikia Mheshimiwa Rais ameweka mpango kabambe wa kuwekeza katika usafiri wa anga na mpaka sasa hivi tunavyoongea kishanunua ndege ya Bombardier Q400. Sasa tunataka kujua, je, kuna mabadiliko gani? Kuna kitu gani tunatujia? Au kuna picha gani tutaipata? Au lakini sasa sisi hatuwezi kujua kwa kina. Tumewatafuta watu ambao wanaonekana na mambo ya ndege. Hao sio wengine isipokuwa ni marubani wawili ambaye ni Saidi Mrisho na Bwana Gadi na Mohamed. Wao wanaelezea. Wasikilize.
Naitwa Captain Said Hamad.
Ndio.
Na ni fleet captain wa ndege hizi hapa Air Tanzania. Nimeanza kufanya kazi Air Tanzania mwaka 2007.
2007.
Katika ndege zile za mwanzo ambazo zilikuwa ni Bombardier Q300, Dash 8 Q300. Na sasa hivi bado nipo na tumepata ujio wa hizi ndege mpya ambazo ni Bombardier Dash 8 Q400.
Ndio, unaweza ukanipa utofauti gani wa ndege za kipindi kile na ndege hizi za sasa?
Kwa kweli hizi ndege za sasa hivi, kwanza nikupe historia labda fupi ya ndege zile za Q300.
Ndio.
Ni ndege ambazo zimetusaidia sana kipindi kigumu kile ambacho shirika lilipitia.
Ndio.
Na zilikuwa ni ndege nzuri tu ukilinganisha na aina ya ndege ya aina ile.
Ndio.
Lakini sasa hizi Q400 ukilinganisha matumizi yake, hasa unywaji wa mafuta, kasi yake ya kupaa na mwendo wake wa kuweza kufika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, pamoja na ile comfort ya hizi ndege, basi ni tofauti kubwa sana ukilinganisha na zile za zamani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, tulikuwa tunachukua muda wa masaa 2 mpaka kufika Mwanza, Kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza.
Kutoka hapa Dar es Salaam hadi Mwanza. Ndio.
Ukipanda ndege hii unaweza kufika Mwanza kwa muda wa saa 1 na dakika 40.
Ndio.
Au chini yake unapopata upepo mzuri zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo ni tofauti kubwa sana ukiangalia, na mafuta, unywaji wake wa ndege hizi ni mzuri, na vile vile comfort ya ndani ya ndege hii, abiria ambao wamejaribu kupanda hizi ndege wanaweza kuwa mashahidi.
Sasa hii ndege ina uwezo gani wa kubeba, inabeba abiria wangapi hii ndege?
Hii abiria ina uwezo wa kubeba abiria 76.
Ndio.
Abiria 76 ikiwa imetengwa kuna business class pamoja na economy.
Ndio. Na zile za kipindi cha nyuma hizo nyingine zilikuwa zina uwezo gani wa kubeba?
Zile za kipindi cha nyuma zilikuwa zikibeba abiria 56.
Lakini kama tofauti zake nilivyokueleza, hizi ni ndege nzuri zaidi ambazo zinatumia teknolojia ya kisasa zaidi ya mawasiliano, ya usalama na vitu vyote kwa ujumla ambavyo viko kisasa zaidi.
Hivi tumesikia Mheshimiwa Rais juzi juzi alikuwa anaongelea swala la kwamba anataka kununua ndege tatu hadi kufikia 2018.
Ndio. Ndio.
Wewe inakupa picha gani kwamba baada ya kununua hizo ndege shirika kama shirika inakupa picha gani la baadaye?
Kwa kweli Mheshimiwa Rais anajaribu au ameweza, tunaweza kusema, kuanza mchakato huu wa kulifufua hili shirika kwa kiwango kikubwa na kizuri kabisa, ambacho ukiangalia mashirika mengi hapa Tanzania na nchi jirani hawakuwa na kasi hii ya ufufuaji wa mashirika.
Ndio. Sawa sawa.
Ndege hizi tulizokuwa nazo sasa hivi tuna ndege tatu, Q400 mbili na ile Q300 moja, na kama alivyotamka kwenye vyombo vya habari kwamba tunategemea kupata Q400 nyingine ya tatu mwakani na ndege tatu nyingine mwaka 2018.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kasi ya utendaji ambao imeanza kutekelezwa kupitia kwenye kurekebisha bodi management pamoja na wafanyakazi, tunaamini kabisa Watanzania mtegemee kuona maendeleo mazuri pamoja na kiwango kizuri zaidi cha usalama katika ndege hizi pamoja na unafuu kwa yule Mtanzania wa kawaida kuweza kupanda ndege zetu hizi.
Ndio. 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 Katika swala la kiusalama wa ndege, katika swala la kiusalama, hii ndege ina tofauti gani na ndege nyingine?
Hii usalama wake ni umeboreshwa zaidi kwa sababu ni ndege mpya ambazo zimetoka hivi karibuni.
Ndio.
Kwa hivyo utakuta vitu vingi vinavyohusu usalama kwenye ndege hii vinafanana zaidi na ndege hizi kubwa aina ya jet.
Ndio, ndio.
Kwa kweli, kwa kusema ukweli, unaweza ukaiita hii ndege ni jeti ambayo ina propellers.
Okay. Nadhani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Inawezekana umemsikia rubani kijana kabisa, na sio mzee. Zamani tulikuwa tunazoea kumsikia rubani yule kazeeka, kachafuka huku na nywele zetu zile, lakini huyu ni kijana kabisa, bado mbichi, anafanya kazi hizi za kuendesha ndege. Wengi tunatamani, lakini sio lazima kila mtu kapata bahati hiyo. Hii ndio ndege ya kisasa kabisa, nadhani unaweza ukaiona. Unaweza ukaona hizi hapa bata mpya kabisa, kila kitu kipya kabisa unavyoona ndege ya kisasa. Hii ndio juhudi anazofanya Mheshimiwa Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana John Pombe Magufuli. Unaiona ndege ya kisasa hii hapa. Kwa nini tusipende vitu vyetu? Kwa sababu kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nakata tamaa. Nilikuwa sio mtu ambaye napendelea sana kupanda ndege zangu. Unaelewa? Lakini sasa hivi kwa kweli nimehamasika kutokana na jinsi nilivyoongea na shirika hili na nimejionea kwa macho yangu. Nadhani hata wewe mwenyewe umeona kila kitu. Mimi sio rubani lakini nimekaa tu, nimekaribishwa tu ili nikuonyeshe wewe picha. Nadhani utakuwa umepata picha ya kutosha. Maana hapa tumeangalia sehemu ya hii ni dashboard eh?
Hii ni cockpit inaitwa.
Ilikuwa yani tunachukua kwenye gari inaitwa dashboard, sasa inaitwa Cockpit.
Ni cockpit.
Nadhani baada ya kuongea na rubani wa ndege, lakini wapo wawili. Mimi naona hapa ndege kumbe sio kama gari bwana. Kuna watu wawili hapa ndege mbele. Sasa tumetoka kuongea na rubani, lakini yupo mtu mwingine. Naomba ajitambulishe yeye nani, na kuonyeshe ndege inafanyaje kazi. Nadhani utakuwa unaiona. Naomba umsikilize. Ndugu, unaitwa nani? Naomba ujitambulishe kidogo.
Mimi naitwa Maneno Mrisho.
Ndio.
Ni rubani msaidizi wa ndege hii au first officer.
Sawa sawa. Unaweza ukatuonyesha hii ndege? Maana unaona kuna vitu vingi sana. Vinafanya fanyaje hivi vitu? Hiyo ni nini na hiyo ni nini?
Hii ndege kama unavyoiona ina vitu vya aina mbalimbali.
Ndio.
Hii ni control wheel. Hii unapokuwa kule angani, ukitaka kwenda chini unapeleka mbele, ukitaka kwenda juu unaileta nyuma. Ukitaka kwenda kulia unaipeleka hivi, na ukitaka kwenda kushoto napo unaipeleka vile. Hapa kuna vitu vya kukanyaga kwa miguu, tunatumia sana tunapokuwa katika ardhi, yani kwenye runway kwa direction control. Na pia kule juu unatumia kufanya ndege iende inavyopaswa. Na hapa kuna vile vya Kuongezea power ya ndege.
Ndio.
Hizi ndio power lever na hii ina control mafuta yanayokwenda kwenye ndege.
Na maana hii ndege wakati mwingine inakuwa haina power. Haina power, inaingia, inashuka, inapanda, inakuwa vipi? Mpaka uongezee power.
Kuna control power kwa kutumia hizi.
Ndio.
Wakati wa kuondoka, yani wakati wa take off, power unaipeleka mbele maximum power.
Ndio.
Unapofika kule juu unaipunguza kidogo ili uweze ku maintain ile speed unayotaka. Na wakati wa kushuka unaishusha chini kidogo ili uweze kupata mteremko mzuri zaidi.
Ndio.
Na unapotua unaweza ukaleta huku nyuma ukapata reverse, yani kama braking action, yani ukaweza kubreki kwa muda mfupi.
Ndio. Ndio. Ah, okay. Ndio.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho katika vyote hivyo hapo kile ambacho kinakufanya labda kama yani kwa kukulinda, labda kuwa kama kumetokea kitu kikakufanya kwamba kikakulinda, ni kitu gani hapo?
Vitu vyote vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Hakuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa kuliko vyenzie.
Na shifti.
Kila kitu kina umuhimu wake katika wakati wake.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo lazima uelewe hivi vitu vyote unavyoviona huku juu chini vinafanya vipi kazi. Kwa hiyo unapokwenda shule ujifunza namna ya kurusha ndege, basi unafundisha mambo mengi kuhusiana na hii ndege.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ndege bwana, naona ni kama kazi kubwa sana. Mtu kama mimi si rahisi nikaijua kuendesha. Labda miaka 30.
Hapana, hapana, si hivyo, ni nia tu, na kama kweli unataka kujifunza ndege unaweza ukajifunza ndege.
Sawa sawa.
Kozi inachukua kama miaka 2 kama umejipanga vizuri.
Tumeona awamu zote zilizopita na tunajua mashirika yalikuwa yanafanyaje kazi, lakini awamu hii ndio kidogo inatupa picha kwamba labda kutakuwa na mabadiliko makubwa hasa katika usafiri wa angani. Wewe una picha gani kwa kumwangalia huyu mheshimiwa aliyeingia madarakani kwa hapo baadaye?
Kwa kweli mambo mazuri nimekwisha kuyaona. Kama sasa hivi zipo hizi ndege mbili Q400 ukijumlisha na ile ya kwanza Q300, tuna ndege tatu, na kuna mpango mkakati madhubuti kabisa wa kuongeza ndege zingine tatu katika kipindi kifupi, ndege nne.
Ndio. Ndio.
Kuna ndege ya Q400 kama hii itaongezwa zitakuwepo tatu, kuna ndege ya CS300 zitaongezwa mbili, na kuna Boeing 787 Dreamliner zitaongezwa kuwa mbili, kuwa moja katika mwaka wa 18.
Ndio. Ndio.
Na hizi zote zitafanya uwezo wa watalii kutoka nchi zao kufika hapa kuwa ni wa urahisi zaidi, na hii itaongeza idadi ya watalii wanaoingia nchi hii kutoka takriban bilioni 2 kwa mwaka na kuendelea zaidi.
Sawa sawa.
Na kuingia kwa watalii kwanza ni kuingia kwa fedha za kigeni ambazo zitaongeza uchumi wa nchi hii, na pia kwa humu ndani ndege kama hizi zitasaidia sana na zinasaidia.
Nchi yetu.
Nauli zilikuwa zimeshapanda sana baadhi ya routes, lakini kwa kuna ndege hizi mambo yameshaanza kushuka chini.
Ameshashuka kidogo.
Unaweza kwenda Mwanza kwa 160,000 wakati ilikuwa imefika 800,000 hadi milioni 1 huko.
Du du du.
Kwa hiyo unaweza ukaona juhudi za mheshimiwa zinasaidia ndani na zinatusaidia sisi kuweza kutangaza nchi yetu nje ya nchi na watalii kufika hapa kwa wingi zaidi.
Kweli hapo. Nje ya nchi. Ndio.
Na ni nchi ambayo ina vivutio vingi sana. Kwa hiyo hili ni jambo jema na ni jambo ambalo kila mtu anapaswa kulichukulia kwa uhakika, na ni jambo zuri.
Naam, na nafikiri ndugu mpenzi mtazamaji umemsikia. Umewasikia wa marubani, umemsikia Bwana Saidi, umemsikia Bwana Gardner. Mimi nilikuwa sijui kwamba ndege bwana inaendeshwa na watu wawili. Nilikuwa nafikiri ndege labda kama gari mtu kikaa mmoja unaendesha, lakini umewasikia na umesikia mipango ambayo Mheshimiwa Rais anayo. Ni swala zuri, ni swala jema. Lakini sasa kuna kitu nataka nikuelekeze kwamba shirika ambalo linaongoza kwa kutembea katika miji mbalimbali duniani ni shirika la Fly Emirates ambalo linatembea katika miji 130 na limeajiri watu 16,000, na hakuna shirika ambalo linalipa vizuri kuliko shirika hilo. Sasa je, sisi shirika letu limeajiri watu wangapi? Shirika letu linaruka sehemu ngapi? Hilo mimi siwezi kuongea zaidi, isipokuwa nimeongea na wahudumu wa ndege wenyewe. Hebu wasikilize wanasemaje, shirika lao linaajiri watu wangapi, likoje na liko vipi? Hebu wasikilize kwanza hao.
Ndugu mpenzi wa kipindi cha Inawezekana, sasa hivi ndio umeshafika upande wa watu ambao wanahusika na upande wa siti. Ndege limeshiba kweli, sio masiara, yaani imeshiba, ina siti za kisasa.
Nadhani utaona, lakini hapa kwanza ningeongea na dada Margaret, huyu anayehusika na katika kitengo hiki, na sio yeye tu, wapo wawili, wote watajitambulisha. Dada, unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Dada Margaret Makwaia.
Mbona na mkono mzito dada? Nipe mkono kabisa. Usinivalie, nipe mkono eh.
Naitwa Dada Margaret Makwaia, ni flight purser, pia ni instructor.
Ndiyo. Ah, okay. Dada, naweza nikakuuliza swali hivi kwamba una muda gani unafanya kazi huko?
Nina miaka 16 ya Tanzania.
Na ukitoka hapo tena si mzee kabisa. Katika miaka 16 labda nikuulize kwa kipindi cha karibuni hiki, kipindi cha toka Mheshimiwa Magufuli aingie madarakani, unaweza ukanipa tofauti gani na miaka ya kipindi cha nyuma?
Kwa kweli, kwa kuanza kabisa, kwa heshima kubwa napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa.
Joseph Pombe Magufuli.
Sawa sawa.
Kwa kweli ameweza kutusaidia Watanzania, naweza kusema kikubwa ameweza kutusaidia kupata ajira, Watanzania wengi watapata ajira. Vile vile ameweza kutusaidia Watanzania kupata usafiri, ambapo Watanzania wengi sasa wanaanza kutumia shirika letu la ndege la Tanzania.
Okay. Na yani hapa wameshasema kwamba serikali, nimemsikia mheshimiwa mwenyewe anaongea juzi, Mheshimiwa Rais amesema kwamba serikali inataka kununua ndege nyingine tatu. Eh? Swala kama hilo linakupa picha gani hapo baadaye tutakuwa katika hali gani?
Kiukweli ninaweza kusema kwamba tutakuwa kwenye hali kubwa ya juu kwa sababu sasa hivi tuna ndege tatu na mheshimiwa ameshatuambia kwamba tunategemea kupokea ndege zingine tatu. Kwa hiyo ndege zitakapotimia zote kufika, ina maana tutakuwa kwenye hali ya juu na tutatoa usafiri kwenda nchi mbalimbali. Kwa sasa hivi, kwa sababu bado tuko kwenye local flights ambazo tunazifanya, tunategemea kupanua mabawa yetu kwenda mpaka nchi za nje.
Okay. Sasa labda wewe unasemaje, kwa sababu kipindi cha nyuma bwana, toka aingie huyu mkurugenzi ambayo anasimamia ndo anayesimamia ndo mkurugenzi ambaye kaingia sasa hivi, si mpya huyu ambaye mkurugenzi mpya ana tofauti gani na mkurugenzi wa kipindi cha nyuma?
Yes, na mkurugenzi mpya.
Kwa sababu wewe ni mzoefu, upo naye muda mrefu, unamjua wa kwanza na huyu ambaye uko naye kwa sasa hivi.
Kwa kweli vile vile pia napenda kumshukuru tena Rais kwa sababu mkurugenzi aliyeingia ni ana kasi ambayo naweza kusema inafanana naye, kwa sababu kwa kipindi kifupi ameweza kufanya mabadiliko ambayo tumeyaona. Kulikuwa na matatizo kwenye department mbalimbali na ameweza kuona na anafanyia kazi, na uhakika tutafika naye mbali.
Okay. Dada, mimi nashukuru. Hapa tupo katika ndege yetu ya Kitanzania, Air Tanzania. Naongea na dada, unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Mwanga vile vile.
Mwanaidi Mwanga. Jina la Mwanga vipi hilo?
Nalipenda sana kutumia Mwanga.
Asante sana dada Mwanaidi. Sasa labda ningetaka kujua una muda gani unafanya kazi katika shirika hili?
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Mimi tokea nimeajiriwa mpaka sasa hivi nina miaka 2.5 hapa Air Tanzania ikiwa ni cabin crew.
Ndio. Una kitu gani kipi ambacho unaweza ukatuambia sisi kikatuvutia kuipenda hiyo nani shirika lako la Tanzania?
Kwanza kabisa kitu kipya, tunamshukuru Mungu kwa kumgusa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuletea ndege mpya ambako hata sasa hivi shirika letu wa Tanzania wanakuwa na uhakika wa usafiri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tuna uhakika wa usafiri. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Na nafikiri mpenzi mtazamaji umewasikiliza hao wadada, wameeleza, wameongea. Kuna kitu utakuwa umejifunza na kuna picha utakuwa umeipata. Lakini wapo watu wengi ambao wamewekeza katika sehemu ya ndege, tena katika nchi zetu hizi maskini. Kwa mfano naweza kaongelea kama Rwanda. Rwanda ni nchi miongoni mwa nchi ambazo tumejenga umoja katika nchi ambazo kwa sasa hivi zipo nchi tano. Tupo Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania pamoja na Kenya. Ndio tunajenga umoja wa Afrika Mashariki. Lakini Rwanda ndio nchi pekee ambayo imenunua ndege yenye kubeba abiria 244. Na hiyo ndege inatumia teknolojia ya kisasa. Ina maana ukiwa katika ile ndege unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma email, unaweza ukapokea email. Na hiyo ndege mpaka sasa hivi ishaanza ruti zake za kusafiri kwenda Abu Dhabi. Nadhani utakuwa umewasikia jinsi walivyoongea. Lakini je, nilitaka kuwauliza maabiria wa ndege waliopanda hizi ndege wana mawazo gani juu ya hili? Kwa sababu tumeongea kwamba Abiria wanaopata raha duniani ni nchi kadhaa, ni shirika fulani. Sasa je, katika shirika letu hili tunataka tuongee na abiria wanasemaje? Hebu wasikilize wa abiria wanavyoongea Bombardier ya kisasa.
Daudi Pilipili, unaona kuna utofauti gani wa ndege ambazo zilikuwepo na ndege ambazo zipo sasa?
Sauti. Asante. Kwanza upya wenyewe wa ndege ni jambo la kujivunia kwa sababu ya Tanzania ya zamani ambayo ilishakuwa na picha ambayo sio nzuri kwa wananchi kwamba ni ndege ambazo zimeshakufa. Sasa kuwa na ndege mpya kwanza ni kujivunia, pili huduma. Huduma ni nzuri kwa maana customer service, hudumu ni tofauti na wale ambao tulikuwa tumeshazoea Tanzania ile ambayo kwanza ilikuwa utaratibu wa kuahirisha safari. Kama mtu anakuja abiria labda amekwenda safari zake, ghafla anaambiwa labda ndege haipo labda mpaka jioni. Sasa mtu labda anawahi. Kwanza tunashukuru toka imeanza hajaona labda kuna delay, kama tumekubali saa 6 saa 6 na kama tumekubali tarehe fulani tarehe fulani. Hilo la kujivunia ambao kwanza sisi kama abiria tunashukuru sana.
Ndio. Na wewe sasa ulikuwa unasafiri unaenda wapi? Kwa sasa wewe safari yako inaelekea wapi?
Sasa hivi naenda Mbeya, naelekea kazi. Naenda Mbeya kufanya kazi.
Na kipindi cha nyuma uliwahi labda kuwa tayari ushapanga safari yako lakini ukakwama kutokana na kwamba huduma hazikuwa katika ubora nzuri.
Ndio. Ndio, imeshatokea kama mara mbili. Tulikuwa tunapanga kwenda safari Mwanza, tukaja siku ya kwanza asubuhi tukaambiwa ndege itaondoka saa 4. Sasa umeondoka Mwanza asubuhi, tunapanga kwenda kwenye majukumu. Sasa unaambiwa saa 4, maana kila kitu kimeshaharibika. Imeshatokea mara mbili, safari ya kwenda Mwanza iliahirishwa. Na nyingine nadhani ilikuwa kama ya kwenda Mbeya au Kilimanjaro kama sikosei, na yenyewe iliahirishwa tukaambiwa mpaka jioni. Kwa sasa tunajivunia sasa toka tumeanza kupanda, tumeanza kufanya kazi ndege mpya, haujaona kama kuna kuahirishwa na huduma ni nzuri. Na nadhani waendelee pale pale. Kama kuna kuboresha zaidi waboreshe, lakini mpaka sasa hivi wako vizuri. Na sisi tunashukuru kama abiria.
Nashukuru sana. Lakini kuna kitu kimoja, swali la mwisho nataka nikuulize. Sasa hivi serikali inasema kwamba kuna ndege ambazo wanatarajia kwamba zitakuja. Ndege tatu. Aliongea Mheshimiwa Rais juzi. Wewe inakupa picha gani kwamba inakupa picha gani ya baadaye hapo?
Picha ya baadaye kwa nchi ni nzuri bwana. Kwa sababu kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais, kama unataka kufanya utalii unapitia wageni kutoka Ulaya, huwezi kutegemea ndege ya jirani au ndege ya mtu fulani kusaidia. Kwa hiyo picha ni nzuri na kwanza tunajivunia kwa sababu ni ya kwetu, ni ya kwetu. Ndege ya kwetu ambayo tunajivunia na ni picha nzuri kwa baadaye. Itakuwa picha nzuri, itakuwa shirika kubwa kama likiendelea kusimamiwa vizuri na uongozi.
Sawa sawa. Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani utakuwa umewasikia abiria wameongea, kila mtu katoa lake la moyoni, kila mtu katoa mawazo yake, na kuna kitu utakuwa umejifunza, hasa tunapokuwa tuongelea swala la uwekezaji katika sekta ya usafiri wa anga. Utakuwa umepata picha ambayo inaweza kukusaidia hata kujifunza na zaidi na zaidi na zaidi, na unaweza ukatoa mawazo mazuri tu ambayo yako huru, kwa sababu umeshasikia wenyewe wadau wenyewe wanaongea nini. Ishakupa picha tayari. Lakini nitaka nikupe picha nyingine katika hii dunia. Shirika ambalo linaongoza kwa kuwa na ndege za kisasa. Maana unaweza ukawa na ndege lakini ndege zenyewe kumbe watu wazishaziona kwamba sio ndege, ni labda ni ndege ambazo sio haziendani na hali ya sasa. Sasa nilitaka nikupe picha. Shirika ambalo linaongoza kuwa na ndege za kisasa duniani limetajwa kuwa ni shirika la Etihad. Katika ndege 449 zilizofanyiwa utafiti limebaini kwamba ndege 149 ndo zina hadhi ya ndege zina hadhi ya nyota 7. Na maana naimaanisha vipi? Ukipanda hiyo ndege, kabla hujashuka sehemu unayotakiwa kushuka, pale unapokaa kwenye kiti chako pale kuna screen inakuonyesha picha ya sehemu unayokwenda kushuka. Kama kuna hoteli ambayo unataka kuingia, hiyo hoteli itakuonyesha hoteli ziko wapi, mbuga ziko wapi, usalama wako uko wapi, utapata wapi sehemu yenye huduma ya internet, kila kitu nakuonyesha pale ukiwa pale. Zile ndege 149 zimepatikana katika shirika la Etihad. Sasa je, sisi tutakuja kuingia katika ushindani kama huu? Kwa dilo unayoiona yeye, tunaweza tukawa ni washindani wana hao watu eh? Hakuna lisilowezekana, kitu chochote kinawezekana. Ndio maana tuna kipindi cha inawezekana eh? Sasa nadhani utakuwa umepata picha kwamba kama tutapenda kuwekeza, tuwekeze kwa namna gani, kwa sababu unaweza ukanunua ndege. Kwa mfano tunapoiongea Bombardier, Bombardier imeanzishwa 1900. Bombardier ni jina la mtu anaitwa Joseph Bombardier. Imeanzishwa 1937.
Eh? Japokuwa mataifa mengi duniani yanatumia Bombardier, yapo mataifa hata Canada yenyewe kuna mashirika mengi kama yanayotumia Bombardier, yapo mengi. Lakini je, tunaendana na ile kasi tunayohitaji sisi? Hilo sasa mimi siwezi kujibu isipokuwa liko kwako kutokana na maelekezo na mtiririko wa stori niliyokupa. Wewe ndio utakayepata picha. Sina mengi zaidi. Najua ipo siku tutakuwa na mwendelezo kuhusu kipindi hiki. Sina mengi zaidi ya hapa, nasema nifuatilie katika channel hii hii ya Inawezekana TV kwa kufanya kitu hiki kimoja. Ukitaka kupata madini yote unaingia sehemu YouTube, una subscribe. Kila mzigo tunakao na utoa utakuwa unakufuata wewe. Issue haishi katika ndege, isipokuwa tunakuwa na watu wa aina mbalimbali. Nasema na kuaga. Jina langu naitwa Marijani Sorehe, au ukipenda unaweza ukaniita Bejuka. Na kuaga nasema bye bye.